Karibu tena mtazamaji, nizidi kukupasha mengi zaidi. Idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini imesisitiza umuhimu wa kuanzishwa kwa mfumo wa tahadhari ya mapema ili kupunguza athari za majanga kama vile mafuriko na ukame. Kulingana na idara hiyo, hali ya hewa imekuwa ikisababisha vifo, uharibifu mkubwa wa mali na hasara kubwa za kiuchumi kwa jamii. Akizungumza wakati wa warsha ya utabiri wa hali ya hewa mjini Garissa, naibu mkurugenzi wa KMD Kennedy Thiong'o amesema kuwa utabiri mkubwa bado unashuhudiwa licha ya utabiri wa mara kwa mara na hivyo ni muhimu kujitayarisha mapema, huku mwenyekiti wa wakulima wa Garissa Ebla Hassan akipongeza KMD kwa utabiri wa mara kwa mara ambapo unasaidia wafugaji kuchukua hatua mapema dhidi ya hali mbaya ya anga.
Ndio tumeweza kuwaita washikadau wote wakiwa wanakijiji, wasaidizi wa serikali ndogo, ndio waweze kusambaza mambo ya ukame. Tunataka stakeholders wote tunapotoa hii habari ya utabiri wa ukame waweze kuelewa tunamaanisha nini. Wataweza kusoma vile tunaitabiri, na wakipata hii habari wataweza kuinterpret, ndio waweze kupelekea watu mashinani, ndio watu waweze kujitayarisha ukame unapotokea.
Shirika la Msalaba Mwekundu litafaidika mno, haswa watakuwa wanapata taarifa kabla ukame ifike. Sasa hiyo wakati kabla ukame ifike itatuhalasisha ama kutuelekeza kuchagua mambo fulani ya kufanya, kama for example tutakuwa tunajua drought itakuwa ina affect community fulani katika maeneo fulani.
Hii early warning huwa inatusaidia wakulima tuanze kuprepare mapema ndio tuweze kupata wakati, yani wakati ya kutosha tuweze kutoa vitu zetu kwa shamba.
Ndio tumeweza kuwaita.
Na mtazamaji, tukitoka huko